Usiku wa Jumamosi ulikuwa ni usiku mkubwa sana kunako nchini Tanzania, hasa kwenye tasnia ya muziki. Unafahamu kulikuwa kuna hafla hii ya utoaji wa tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zimeandaliwa na BASATA chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ikiwa inaongozwa na Balozi Dr. Pindi Chana, waziri mwenye mamlaka katika wizara hiyo, lakini pia chini pia ya usimamizi wa naibu waziri Hamisi Mwinjuma aka Mwana Falsafa Baba. So hafla ilikwenda vizuri sana na watu walichukua tuzo zao, na moja kati ya watu ambao waliondoka na tuzo nyingi ni msanii Zuchu kutokea pale WCB, ambapo Zuchu peke yake aliondoka na tuzo 5. Moja kati ya tuzo hizo ikiwa ni msanii bora wa kike wa Bongo Flava, lakini pia mwimbaji bora, video ya wimbo bora pia ilienda kwa Zuchu, lakini pia msanii wa kike ambaye anapendwa kidijitali. Kwa hiyo Zuchu bwana kama alilamba karata dume. Lakini kwenye yote haikosekani kasoro, hawakosekani watu wa kutoa kasoro. Tuliona pia Billnass ni msanii bora wa hip hop wa mwaka, ambapo msanii bora wa hip hop wa kike ilichukuliwa na Rosa Lee. Vile vile pia Dulla Makabila aliondoka na tuzo mbili, ambapo msanii bora wa kiume wa Singeli, lakini pia aliondoka na tuzo ya wimbo bora wa Singeli, wimbo wake ambao unaitwa Pita Huku, moja kati ya wimbo ambao ulipata kashikashi kubwa sana. Tukija kwenye msanii bora wa kiume chipukizi alichukua Konta. Hizi ni baadhi tu ya tuzo ambazo zilitolewa. Tuzo zilitolewa nyingi sana, na msanii bora wa kiume alichukua Harmonize, au vipi? Sasa mchakato ulikuwa ni mrefu, mchakato ulikuwa ni mkubwa sana. Watu walijawa na furaha baada ya kuona watu wao ambao wanawasimamia pia kwa namna moja ama nyingine, ama wameweka mchango wao pale, wameondoka na hizi tuzo. Sasa Wakazi bwana Wabiro yeye amezungumza kuhusiana na tuzo hizi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wakazi ameandika kwamba tuzo hazitofikia kiwango chenye ubora kama tutaendelea kuwapa wasanii badala ya sanaa ama muziki. Ukiawadi muziki utazingatia quality na impact. Ukiawadi wasanii utalazimika kuangalia majina, pia kuleta siasa za kubalance na kuridhishana. Music suffers is all altered. The leader. Yeye amezungumza hivyo na huo ni mtazamo wake. Ngoja tucheki na comment hapa inakuwaje. Huyu anasema Lil Talk. Kuna mwingine amekuja amesema hapa mjuaji kwenye ujuaji wake. Sasa mwingine anasema kwamba acha lawama, kanda maalum na watoto wa kiume hawako hivyo. Toa ngoma watu watakuona na tutasema Wakazi kanyimwa. Wewe ni waziri wa ubishi na ufafanuzi usio na mashiko boy. Toa ngoma utupiwi taulo. Kaza, mtamaduni hatoi maneno, anatoa ngoma. Kuna huyu mwingine amezungumza pia, Wakazi tukiongea kweli sijui hata ngoma yako hit moja. Mimi sio hater wala usichukulie personal. Nimekufahamu kwenye ukosoaji wako wa ngoma za watu na majukwaa ya siasa, ila muziki sijui kama ni mkali. Nimejaribu kusearch ngoma zako nimekosa ya kusikiliza. Napenda hip hop gumu, ila wewe hata kuchana sio kihivyo. Acha maneno, hebu piga zoezi, toa ngoma hit moja kama ile ukisikia pa hadi mademu wakapenda. So huyu jamaa anamwambia kwamba acha maneno bwana, wewe toa ngoma, kwa sababu wagumu wote hawazungumzi sana, wanaachia muziki. Huyu anasema ni kweli unaongea point sana. Huyu anasema our music awards organizers still have a lot to learn, a whole a lot. Yeye amezungumza kwamba watu ambao wanaziandaa hizi tuzo wanahitaji pia kujifunza zaidi muda wote. Huyu anasema kuna ukweli ukiangalia sana. Huyu anasema mjuaji, toa nyimbo tuone hiyo sanaa sasa. Kaacha hapo na kitu fulani ambacho sio kizuri kikisoma. Huyu anasema bro, with your brain we need more out of complain. Give fact without proof. Fanya muziki mzuri, kufanya biashara ni moja, ila kupata kukua kibiashara na kupata faida ni kitu kingine. Ukifeli kwa sababu unaamini kwenye uchawi, try hiyo, no excuse, fight for it, play smart, being among those. Ukisema tunafata wasanii badala ya muziki, what does this imply real? At least to pen good music and we have to appreciate good from others. Huyu akasema pia hana hiti hata moja, kazi ni mikelele tu. Kwa hiyo ndio hivyo, kuna comment nyingi sana, lakini huo ni Mtazamo ambao umetolewa na Wakazi wa Bilo. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichambua mambo mbalimbali. Sasa kupitia tuzo, yeye kama amezikosoa fulani, amesema kwamba tuzo watu wamepeana kwa majina, watu wamepeana kwa ajili ya kubalance, watu wamepeana kwa ajili ya kulizishana na vitu kama hivyo, au sio bana? Anasema kwamba lengo ni ku award muziki na sio msanii, kwa sababu anavyosema yeye, ukiwa una award muziki utaangalia quality pamoja na impact. Sasa tuzo zilivyotolewa ni kama wao wameangalia tu majina, lakini pia wameleta siasa kwenye tuzo, lakini pia wametaka tu kubalance, kuwaridhisha watu fulani fulani. Hivyo ni mchakato wa tuzo ambao ulikuwa unatolewa siku ya Jumamosi The Dome pale Masaki. Tuliona pia watu kibao tu wakiondoka na tuzo zao. Watu wengi wamezungumza pia kwa nini Marioo hajaondoka na tuzo hata moja, lakini ndio hivyo, majaji wao walikaa na kura zilipigwa. Asilimia 40 zilikuwa zinatoka kwenye kura, lakini asilimia 60 zilikuwa zinatoka kwenye technique ama kwa majaji. Kwa hiyo majaji wameangalia vitu vyao ambavyo wao wameviangalia na wametoa tuzo. Huu ni mtazamo wa wakazi. Wewe pia kiupande wako niambie mtazamo wako ni upi kuhusiana na hizi tuzo ambazo zimetolewa na TMA, Tanzania Music Awards, kupitia BASATA chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Hakikisha umesubscribe ili kupata stori nyingi zaidi.